Ukishampa pesa utazipata, tutatuendesha maisha yetu hapa.
Sasa mimi nampa nini mjomba?
Wewe hujui cha kumpa? Nisikilize, usinifanye mimi mtoto mdogo kwamba sina akili. Akija unatakiwa utekeleze na sio vinginevyo.
Kwa inakuwaje tini?
Shwari tu.
Kwa mipango kama ilivyopangwa au si?
Mipango ndo kama vile vile ilivyopangwa.
Basi barida kutokana na mazingira yenyewe ya muda hapa jinsi yalivyo au sio? Kwa chezesha mazingira ni kila kitu safi nini kama maflavor yangu mimi ile nijikatae zangu, si unajua.
Wewe nadhani kama nilivyokuambia jana, nilikwambia kuna mtu atafika na mwenyewe ndio huyu kashafika. Naomba nenda kamalizane naye ndani ili nisije nikadaiwa tena mimi.
Mbona inaonekana kama ile hakuna mipango yote iliyopangika?
Hapana. Yaani hapa kila kitu kimepangwa. Jeuri yake tu. Umenielewa vizuri? Naomba nenda, ingia ndani, kamalizane naye. Umenielewa? Nenda ndani kamalizane naye huyu. Wewe unajifanya unielewe, si ndio? Wewe kibri eh? Si kibri ndio? Ingia. Wewe nikishakwambia ingia ndani. Ingia ndani. Nenda kamalizane na nisisikie matatizo mimi. Wewe bwana. Nenda kamalize huko. Nisije nikasikia swala lolote tena mimi hapa. Sijui kuna lawama hii, sijui lawama hii, mimi sitaki.
Ah, barida kama kila kitu fresh fresh tu, kibampani haipingwi ndo vile vile tu.
Maliza kabisa huko. Sio tena ukabakisha bakisha vitu baadaye unakuja na kudai. Mimi sitaki kudaiwa bwana. Alafu mtoto wa kike, hivi ufikiri kabisa wewe una miaka mingapi huko hapa? Eh? Una muda gani uko hapa mumeo haja kupigia simu wala nini? Kuna kitu gani amekifanya? Ala.
Sema nini Tindo au sio? Kwa unapanga mipango na mpoa wako nini katika mazingira mimi unizulumu changu au sio? Sema nini mimi sizulumiwi, sema baridi mwanangu ipo siku. Sema nini mwanangu tutakutana mwanangu fresh tu. Si. Eh.
Shoga yangu, hebu niambie kwanza huko utokako.
Huko bwana, kama nilivyokuambia jana, hali ngumu tena hatari kuliko unavyofikiria wewe, na kama utapokutana na mtu wewe mwenyewe utakuwa sio kwa maana meza dawa au vipi?
Wewe unaogopa?
Naogopa wapi?
Eh?
Mara ya mwisho sasa niulize kichwani
Wewe usiniambie.
Eh,
Au ashanjiwa.
najua basi. Sijui.
Ila uoga huo bwana.
Haya, na ulivyonitisha tena kwamba hali ngumu nako huko nako.
Hata usiogope. Hali ngumu ya huko tofauti na ya huko. Huko hali ngumu utakosa hela kujenga na kununua gari, lakini kula hey, utakula, utavaa, hizo losheni utachoka mwenyewe.
We,
Huko sio kivile.
haya sawa.
Sasa shoga yangu, huu mtoko nimepata bonge la danga.
We,
Unajua kazi zangu mimi sina kazi mbovu.
danga lipi tena?
Unataka nikutajie? Nyinyi hamna imani kwa mashemeji zenu nyinyi. Ah, kala sikutajii mwenzangu.
Umeshaanza tena.
Nimeanza kitu gani?
Ana hela nini?
Basi, basi.
Anataka kazi ya
Hata ishi mbali. Pale kuna nyumba moja na fence ndani kuna gari. Basi yule baba.
Wewe.
Baba amenielewa, baba hana hela. Hey, we acha.
Ushawahi kwenda naye japo mara moja?
Shoga yangu danga langu lile baba naliburuza kama mbwa koko. Yaani ninachotaka mimi ndio anachokifanya yule baba.
Niambie.
Aongei kitu, ataongea nini kwa mfano? Ha. Yaani hapa ukiingia kule kwake ndani, ukiingia tu laki laki kisu kimoja.
Moja. Niambie.
Ah, naga longolongo.
Nilijua tu. Wewe tena.
Laki so na naye mpaka asubuhi, yaani short time laki siachi. Nagiza mademu.
Odi. Ah, mama la mama huyo.
Ndo mimi mwingine photocopy, niambie.
Wareche sana. Naona wenyewe mmetulia hapo. Mnajaribu kupeana stori za huyu mnampa huyu, za huyu mnampa huyu, mpaka mkikosa cha kuongea mnaamua kupiga makelele tu, mmetulia. Niambie bwana.
Una maneno mengi wewe ujue. Karibu.
Sio maneno mengi akijanileta ito ujue. Ah, mimi katika story nimekaa na washikaji. Kila tukijaribu kuanzisha story zote zinakupromote wewe, zinakupata wewe. Najiuliza, hivi wewe mama umefanya kitu gani mpaka jamii nzima ikudownload wewe kukuongelea tu?
Na kitu hicho.
Una kitu utafika mbali, utafika mbali na hicho kitu chako.
Yaani
Unajua hata mimi mwenyewe nikasema kwamba hivi hizi sifa nikiona mimi nikashuhudie sina kitu, nikasema ngoja hizo siku mbili tatu nichimekimeki, ili nitakapofika pale hichi kitu anachokisifu na mimi nisikiponyoke, nione je, wazungu wamo kinachohisi wamo mle yo ze zuizi kidogo sija Kiingereza, si unajua sisi hatutaki kukichezea sana.
wamo.
Mimi nikiongea Kiingereza hapa watu mtaanza kuniuliza ndo nini? Kwa sitaki, nataka niendane na nyinyi. Vipi, mzigo upo?
Chombo kipo.
Chombo kipo.
Kipo ndani humo.
Sasa mbona unakaa ndani ndani kama roho bwana? Lete nje tuone mzigo. Watu tuvunje vibunda.
Ah.
Tuvunje vibubu. Unajua
Wewe una maneno mengi.
huko ndani hapo unajua mama mwenye nyumba. Ah. Huwaga huko kwenye timing zangu lakini nakukosa kidogo tu.
Mimi huyo.
Wewe mwenye nyumba.
Vipi hapo?
Ah, kweli hapa umeupiga mwingi.
Mimi sijawahi kukosea wewe.
Hapa pointi tatu zote za kwako.
Nipe.
Sasa sikia, Mungu ni fundi. Angekuwa Mungu ana uwezo wa kupress ball kupiga na danadana mpira tena danada, angekuwa kama Chama.
Chama wapi na wewe unazingua?
Maana Mungu ametulia akamuumba mtoto naye akakubali kuumbika. Chini ukiangalia chini kidogo namba 8, juu kidogo kafungasha kama mandonga kifuani. Achana na wewe umelisi sura ya baba, japokuwa mimi nakutamani hivyo hivyo. Sasa basi tunafanya vitu vinaenda kama tulivyopanga. Namba yangu ya siri unaijua. Mimi ninakuachia mwenyewe, jibalansie. Usizidishe.
Mimi niko kwa ajili ya kutafuta hela tu. Nipe.
Usizidishe.
Sizidishe, mimi sinaga hizo habari.
Sawa, hauna shida. Mimi nakuachia hiki kitambo changu, kisimu changu kidogo dogo japo kina msifu hivyo hivyo.
Au nimalize yote.
We marufuku. Marufuku. Nitakuja wiki nzima hapa. Nitajioverdose mwenyewe. Unajua mimi sina kadogo dogo.
Wewe tu.
Alafu anapita zile njia zetu huyu. Zile njia za mchongo mchongo anaenda huyu.
Oya, usimalize maneno. Wewe ingia utaona mwenyewe bwana.
Mchongo mchongo anaenda.
Kama kawaida. Hapo yote inapatikana hapo ujue.
Leo naenda kupita njia haramu. Mama twende twende twende. Oya, usizidishe humo.
Sizilishi bana, mbona sasa?
Usizidishe. Mimi hiyo nimekuachia. Sio kwamba nakuogopa sana, nakupa simu yangu utoe nani hii ukajipakulia minyama. Sawa?
Poa wewe.
Mimi nitakufanya kitu amnaga, afu tukimaliza basi jifikirie kidogo. Hata kapili nikiongeza hata 1000 kwenye kapili chetu mimi
Wewe mimi niwezi wewe.
nataka nikupandishe kidogo kule kwenye kanjia kadogo dogo. Mama tuingie ndani, nishamaliza hapa. Vipi mbona mgeni? Mgeni. Twende bana, mtoto amefungasha, cheki mtoto akitembea.
Mtoto akitembea, leo msuko nishampakia dawa, leo naenda.